We wanasema ni bisexual watu wangu. Hey, mambo ni mengi wakati ni mchache. So guys, video za Hannah Benta zimeenda viral. I think by now kila mtu ameona zile video and guys, it's very very shameful. Nimesikia watu wakisema Wakikuyu ati it's shameful to Kikuyu, but I don't think it's shameful to Hannah Benta and her family. Sisi tunaona tunaendelea tu kuspreadisha and guys, because sisi tulitoka nazo. Kitu ya kwanza, hizi video zimetoka na ex boyfriend ama zimetoka na baba ya mtoto wa Hannah Benta, okay? Huyu baba ya mtoto wa Hannah Benta, hizi video alikuwa anamuonyesha bibi yake, that is Giro. After kuachana na Hannah Benta alichukuana na Giro, and the time yenye walikuwa wamekaa wakiongea wakiongelelea mambo zao, Captain Samilo akamwambia Giro, "You know what, mimi I got some videos in here, na video zenye niko nazo ni za wale wasichana wote wenye nimekuwa nazo." Akamwambia, "Actually niko na video ya Hannah Benta na Nancy." Nancy pia alikuanga ex wa Captain Samil, wakifanya nini watu wangu, wakikulana. So let's say ni lesbian. Hannah Benta and Nancy, they are lesbian. And my dear, walikuwa on the other side wanamdate Captain Samil. Sasa hapa ndio hii bisexual inakujia watu wangu, and bisexual si mimi nimekuja nayo. Captain Samil ye mwenyewe ndio amesema, akasema kuwa Hannah Benta, she is a bisexual, okay? And that's why au watu walikuwa ile time yenye Captain Samil alikuja hapa Kenya, that time hata Nancy hakuwa kwa picha. Mtu mwenye alikuwa kwa picha that time ni mtu mwenye anaitwa Sabrina. And Sabrina in that time, Captain Samir alimuomba akamwambia, "You know what, na saizi niko na wewe, but you know I love Hannah Benta, we muite akuje and we see the way forward, okay?" So Captain Samir akaitiwa Hannah Benta, naye Hannah Benta juu anajua tabia za Captain Samir akaenda. Kuenda watu wangu, walienda threesome wakiwa Hannah Benta, Sabrina na Captain Samil. After some days Captain Samil akasikia hajatosheka, akasema aitiwe wanawake wengine. That's how sad it was. Lakini sasa the sad thing ya watu walisikia hizo story and after kusikia, we nyamaza, and after kusikia zile story, like watu hawakuamini. Unajua sasa kitu ya kuambiwa na hujaona huwezi amini. Unaweza fikiria hao watu wana crowd chase ama yani ni vitibi vitibi. That's what people thought, okay? Lakini saizi my friend, evidence imetoka, video za uchi za Hannah Benta. Kwanza Hannah Benta na Nancy, watu wangu, we hata sitaki kutaja. Kama umeona hizo video, we comment hapo hapo chini tu useme umeona wakifanya nini, but let me tell you guys, saizi ndio nimejua Hannah Benta she is a lesbian, na ndio maana hata akitukanwa, ndio maana hata akiambiwa maneno mabaya mabaya, she don't care. That girl don't care hata akiambiwa nini, okay? Even this time yenye anarudiana na baby daddy na kila mtu anamuuliza, "Hannah Benta, unafanya nini? Huyu mtu amekudhalilisha, huyu mtu amekutukana, huyu mtu ametukana familia yako. What are you doing? Mbona unarudi kwake? After all this kukudhalilisha, mbona unarudi kwake?" Okay? But Hannah Benta, let me tell you, akaenda tu kwa ule mwanaume mwenye alimdhalilisha, mwanaume mwenye alitukana mamake. Imagine mtu anatukana mamako, mtu anakutukania mama yako maraya, na saa hizo ni mtu mwenye hata uwai umekuwa na relationship naye, umelala na yeye, alafu anakuja kukutukania mamako hivyo. That's how bad it was, okay? Na saa hizi Hannah Benta anasema we are cooperating to tulee mtoto, okay? But mimi nikiwa hapa najiuliza, huyu Hannah Benta kweli, huyu msichana kweli anajielewa? Haezi lea mtoto peke yake, mm? Yani how much is enough for this kid?
Juu already najua huyu mwanamke anapendwa sana na watu pale, wanampatia gift, okay? Wanampatia everything. Anataka pesa mingi za nini na hiyo kudhalilishwa yote? You can't stand on your own. Si vibaya, si vibaya to be supported. It's good. Lakini kama mtu hana heshima kwako, acha hata hiyo support iishe, my friend. Ni kama uishi kwa nyumba ya mtu na kila siku anakuibia, uko kwa nyumba yake. Eh? Ni kama uishi kwa nyumba ya mtu na huyu mtu anakutukana. Hey, let me tell you, mi sijui kama ni mimi lakini mi siwezi. Mimi nayo, hiyo nayo itakuwa ni ngumu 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 sana. So watu wangu, iko hivi. Huyu Captain Samil, hizi video alipomwonyesha huyu sasa bibi yake, that's Giro, naye Giro akarecord kurekod zile video akamtumia sistake, naye sistake kutumiwa hizo video after sasa wamekosana, that's Captain Samil na sister ya Giro, that's Kiki, wamekuja wakakosana vibaya tena sana. And after that Kiki, okay, kuna mambo mingi lakini I don't want to go in details, but Kiki akasema kuwa anataka kufanya nini? Anataka kuexpose Captain Samil. After kusema anataka kumuexpose, that's when Captain Samil alimwambia okay, kama utaexpose hizo video, haya utaexpose, okay, lakini hata mimi niko na video za nani? Niko na video za sistako, okay, nitafanya nini? Nitazi expose. So akamtumia screenshot ya kumuonyesha kuwa ako na video mingi sana. Kwanza baya baya watu wangu, hey, hata za Hannah Benta I think sasa si kama hizo, zile ni mbaya, yani msichana anaonekana uchi wake wote, hakuna kitu haionekani, okay. So akamwambia you know what, ukishare hizo video na mimi nitashare video za sistako. So hapo ndio sasa akanini hakutuma that time, but baadaye baadaye alikuja tu akazieka kwa mtandao after tena huyo Kiki amekosana na sister yake akazieka. Sasa akasema kama ni mbaya ni mbaya, akazituma zote kwa mtandao. My friend, kamenuka kamenuka, video zimeenda viral. Mtu mwenye alikuwa amepewa heshima zake, yani saizi Hannah Benta saizi atakuwa tu anaongea, akienda tu kuongea sasa, kila mtu anamuita ni maraya, Kila mtu atakuwa anamuita we Miraya for Miraya, Atakuwa anamuita hivyo, you know guys. We, lakini sasa mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hapo sasa ndio Kenya tumefika, Wewe unaona tu watu wana hey, hapa kuna umbu hapa, kuna umbu, itabidi hata nitoke hapa. So guys, mambo ni kama hayo, imekuwa too much ah. Mpaka saa hizi Morara Kebaso, this guy mwenye anaitwa Captain Samila anasema kuwa niko na video za Morara Kebaso wakiwa na Giro. Anasema mimi niko na video za uchi za Morara Kebaso. Hey, na acha hivyo, amesema saa hizi kama katanuka katanuka kila mahali, hakuna mtu mwenye hatakuwa like hatadhalilishwa. Kila mtu pale ako kwa shida, kila mtu ako kwa shida pale. Actually hata saa hizi nani this Captain Samilo amesema kuwa huyu Kiki sasa, huyu sister yake Giro anasemanga kuwa bwanake yuko Kenya, lakini huko Ulaya ako na bwana mwingine and they are legally married. That's how it is. Ilhali huku Kenya ako na bwana mwingine. So that's how bad the situation is. Na guys, achani niwaambie, hizi si zile tunasemanga ati ni vitibi na sarakasi. This is real. Eh? We are talking of real life, okay? Yeah, so guys, tutaongea. Mimi achani nitoke hapa. Ah, kiumbu zitanimaliza. Umbu zinanikula. Tutaongea baadaye. Bye bye, take care.